Vikubwa ambavyo Yesu alivipitia ni kwa sababu ya kile alichokuwa amekibeba. Yamkini hata wewe Mungu amekuweka aidha kwenye ofisi fulani, aidha Mungu amekupa mradi fulani, aidha Mungu amekupa chochote kile, kwa sababu tunatofautiana vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Lakini uwe na uhakika, mtu wa Mungu, usipokuwa na neema kubwa ya kukaa magotini kuomba, utajikuta unakwama, kwa sababu wenzako wanakesha makaburini, wanaloga ili wapate nguvu za kuwafanya aidha wakae kwenye nafasi fulani, alafu na wewe hautaki kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi wamekufa huku wana ahadi za Mungu, na ndio nilijifunza kwenye maisha yangu, huwa sibweteki tu kwa sababu Mungu ameniambia unatoka Misri unaenda Kanaani. Anaweza akakwambia unatoka Misri unaenda Kanaani na usifike Kanaani usipokaa magotini pa Bwana na kumwambia ninafikaje. Na ndiyo maana unahitaji neema ya kukaa magotini pa Bwana, unahitaji muda wa kumlingana Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.